So watu wangu mko aje? I hope mko fiti. Naitwa Hiram aka Kamuhunjia. So leo niko hapa kwa home ya Omosh juu leo ni siku yake na ni siku ambayo tumekuwa tukiipangia sana, na nashukuru sana kwa sababu ya progress ambayo pia wewe mwenyewe we viewer umesaidia kutake part kwa maisha ya Dmore ama Kizangila mwenyewe, na tumesikia mpaka venye amesaidika. Tumesikia mpaka kampuni ya Zero Hero wameingilia kati mpaka wakasema watampatia mpaka shamba, na niko na one of the team ya Zero Hero hapa na ni Kibunja, na Kibunja amekuwa aki play a very big role kwa maisha ya Dmore, apart from pia kwa marafiki wamekuwa amekuwa akimsaidia sana na ame play a very big role saa hii as we are talking. So niko na Kibunja. Kibunja, ni aje?
Fiti sana bro.
Uko aje?
Niko poa sana. Yeah, umechocha nayo ndio hiyo lakini niko tu poa.
Ah, si kuchocha, si kuchocha.
Eh, niko fiti, niko fiti. Si kuchocha but it's true, it's true. 'Cause niseme nishukuru kwanza ma fans na marafiki wa Dmore ni wengi sana. Kenya mzima na hata nje kuna wengine wanapiga mpaka simu. Niseme nimesimama na Dmore kwa sababu tumetoa mbali sana na yeye. Nikiingia Tahidi nilipata Omosh, ameni mentor hapa na pale. So then nikajaribu ku push hii maneno ya Omosh. At least asaidike my brother. Ni mbaya sana kusikia mtu mmefanya job na yeye miaka yote anapitia situation fulani. So then ni thank Zero Hero pia walikama hapo, nikawasema at least, but then nikasaidia nikasema hapana, my brother tusaidie bro wetu. Mimi hata sikuwa najua watachukua hiyo step hata ya kumpatia shamba. So kuja ilikuwa surprise.
Oh, so ulikuwa unajaribu tu.
Mimi nilikuwa najaribu tu ile kujaribu tu.
Aha. Sasa ni nani usimamia Zero Hero?
Anaitwa Israel. Ni jamaa mpoa sana.
Israel. Mungu ambariki sana.
Mungu akubariki sana. So mimi ilikama up tu nikasikia cause ni best yangu.
Eh.
Kama bro, si twende tutembele Omosh mahali kwa sababu ashaitupatia job ya advert siku ingine. So akasema is okay, unaweza enda. So maybe na yeye kwa mind zake akasema mimi huyu jamaa kwa sababu nifanya kazi, wacha ni msurprise na kitu kama hiyo.
Eh. Yeah, na kitu kama hiyo.
So siko na expect, unajua kuna vitu zinakupatanga tu pap.
Eh. Pap, huko umeprepare hata akili.
So yes, so nikashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo step. Nasema Zero Hero, Mungu akubariki zaidi Mr.
Amen.
Israel. Na tumeanza journey. So tumekuwa tukipanga mipango hapa na pale kwa sababu sasa tumefikia paybill ishatoka na sasa hii tukitoka hapo hivi tunaenda kumeet hiyo interview ya JALANG'O.
Ehe. Saa hii tumefikia wapi? Aha. Exactly.
Ndio at least ataelezea zaidi kumeenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh. Aha.
Basi hii kuna committee ambayo inashughulikia hiyo maneno kwa sababu ya ujenzi.
Aha. Aha. Ehe.
Kwa ile tunajengea Omosh, si shamba peke yake.
Oh, so mpaka tunajengea Omosh. Si shamba peke yake.
Juu unaweza mpatia tu do lakini haijamsaidia.
Eh. Very true.
Yeah, so tuko na marafiki wametushikilia, tuko na team.
Eh.
Kuna jamaa amepiga role kubwa sana anaitwa Patiti. Huyu jamaa amesimama na mambo ya finances ya Dmore. Yani
So amekuwa kimanage, so pesa ziko safe.
ziko safe. Pesa ziko safe, kila kitu kiko safe.
So viewer anaweza jua pesa ziko safe.
So ile kitu tunatuambia wahisani ni at least wakuje watusaidie. Kama kuna mawe atakuleta, kama wewe ni fundi jitokeze, kuja tujenge Omosh. Hii mambo tunafanya kwa sababu ya upendo ya Omosh.
Ya Omosh, ya Omosh.
So kuna timu ambayo tuko nayo na sasa hii hata ndio tumefika, hata kuna wengine washafika already, naona wakipita pita hapo hivyo, ndio tujaribu ku push my brother na success ya Omosh.
Ehe. Eh, eh. Eh.
Tukiona ameenda zaidi na family iko sawa, hata kwa nyumbani utakaa umekaa tu hivyo unasema at least kuna kitu nilifanya na God atakubless. So naambia tu watu kama uko hapo unatazama na kuna kitu unaweza fanyia kwa sababu ya Omosh, kuna paybill number imetoka,
Atakubless. Itapita hapa.
itapita hapo kwa TV utaiona pale.
Eh, kwa eh.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hapo tumefika, sisi ni Mungu.
Ni Mungu.
So hata hiyo part tulichukua ya kuinterview Omosh, tunakushukuru pia bro, kwa sababu unajua hata maybe hata uko unafikiri itaenda.
Eh, eh. Sikufikiria, nikifanya sikufikiria, lakini njia za Mungu ni mingi.
Yes, yes, na najua tu hapo tumefika, God atakuwa pamoja na sisi na tuta manage, tutafika tu.
Eh, eh, eh. So Kibunja ni kusema viewer bado ako kwa hii journey.
Yeah. Au kwa hii journey tunatembea na yeye.
Tunatembea na yeye. So we viewer, because ulichukua part of journey ya Omosh, bado tunasonga mbele na ni vizuri ujue tuko na paybill ambayo itakuwa inapita hapa, unaiona, na hata kama ni 50, Kibunja, 20 bob, thao, hata mwenye atatoa hata 100K, hata 1 million to support tu Omosh, Tumjengee.
Yes. Yeah. Yes. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yes. Yes. Yeah. Na by the way, nashukuru sana, kuna watu wamekuwa kwa hiyo journey by the way, hata hatuwajui, hata wengine wako ng'ambo.
By the way, hata mimi nimereceive mpaka calls za ng'ambo. Watu, the people are willing and we are so grateful kwa sababu Omosh ni msee, he's a legend, eh?
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
And we should appreciate him.
Yes.
So tunashukuru sana na tutakuwa tukikwambia, tutawapatia update, si ndio?
Yes. Yeah.
Even in the course of the day. Na exactly.
Yes, mpaka by jioni tutakuwa yeah.
So tunashukuru na God bless you.
Mungu awabariki zaidi. Tenda wema.
Yes, and remember to subscribe to my YouTube channel, Hiram Maina Kamuhunjia. God bless you. Omosh, ni aje?
Eh? Ai, mimi Kamuhush, niko fiti.
Uko fiti?
Ai, nauliza. Ai, mimi tangu last interview. Mimi nakwambia watu wame come through. Mpaka diaspora. Watu wame mimi nakwambia Kamuhush, nango sikuchukua mpaka namuona hii side.
Mpaka diaspora.
Mama, for 2 days. Yaani mpaka saa nyingine unaiweka tu chini unaona tu huo. Okay, you know one thing, the funny thing, huku watu huku hivi ni mchana. Watu wa diaspora ni usiku.
Usiku. So wanakucall mpaka usiku sasa.
Sasa 24 hours huko tu. Aje mambo pole sana sijui nini ABCD, but na thank na bado nitakuthank zaidi. Juu saa hizi unajua tunaenda the other side.
Sasa leo viewer hata nataka ajue vizuri sana. Leo is a big day. Si ndio?
Today is a big day.
Yes.
It's a big interview with superstars pale na Jalas na Freddy.
Is a big interview pale na Jalas. Yes, na Freddy.
Yeah,
Na tutakuwa tukienda huko saa hii.
ndio tunaenda kutoka hapa hivi. Tunaenda hivyo, washatuambia tufike huko, ndio tunaenda hivyo.
Saa ndio tunaelekea. Tutampatia update viewer. Si lazima?
Tutakupatia update. La, hii lazima tukitoka huko hivyo lazima Kamuhunjia na mimi tukudunge hiyo update vile kumeenda na vile siku imeisha.
Lazima. Yeah. Kabisa.
Hiyo lazima.
Sasa twende. Tusipoteze time.
Tunangoja nayo nayo.
Tunangoja nini? Twende. But before we went to Bonga na Jalas in Lavington, we passed by VIP Dental Suite where they had offered Omosh their services, which included a physical exam of the teeth plus teeth whitening. And as they say, the rest is history.
Hey, Buda.
Ehe.
King Bastin Aja.
Toa hiyo.
Hii. Hakuna kuona bado.
Eh?
Ule kuna kaora. Tukufanya nini? Ai, unaepa. Really nice one.
Finally, the interview happened and JALANG'O kept his promise. His Excellency, Governor of the County 001, Ali Hassan Joho, gave his contribution of 100,000 and promised to keep checking on him. Honorable Ali Nur Mohammed, Kamukunji 001, did not only give his 60,000 Kenya shilling cash money, but also came in person to see Omosh with a 50,000 worth home shopping. And the list was endless. Omosh.
Eh? Kamujaus.
Yaje?
Hey, Hiram.
Eh?
Eh?
Kuna Mungu.
Wa, unauliza. Ule ajui kuna God.
Si ndio?
Ai, ai, ajui kuna kitu yote.
Sasa hebu tuambie leo kumekuwaje?
Moja wacha nikwambie. Eh? Leo imekuwa my greatest day also. Na Aisha, sha, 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 sha.
Watu wame come through.
Kirindi imecome through, si watu, Kirindi imecome through.
Ebu atambue, uwashukuru na uwataje by the way. Mtu mwenye umesikia ame come through hapo kwa interview.
Nani hao? Ama kwa interview? Jamani, ni wengi.
Ni wengi.
Waheshimiwa.
Mheshimiwa kwanza 001.
001 kwanza amekama.
Mshukuru.
Ai, 001 jo mazee vile umenifanyia, juu uko coast uko kote, lakini ukajua mimi ni kitu hapa mtaani. Lakini ukasema lazima Kizangila hiyo kitu yote i come through. Ai, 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 Jalas uko juu, mheshimiwa wengine.
Washukuru wote.
Maze hata imagine deputy alikuwa kama hapo hivyo jo. Ah, watu wengi wamekaa, mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Hey! Tulikuwa tunamwitaga Obelas.
Salute.
Ah, ule Difre.
Mazee Freddy.
Ah, Difre washara na yeye. Eh, Alafu juu acha nikwambie.
Mwisho mwisho.
Ni wengi. Unajua saa ingine mpaka nilikuwa nashindwa vile tutafanya.
Hata sahii najua unasahau wengine.
Ah, nimesahau wengi. Mpaka angalia, cheki ma smile. Kuna nini hapo hivi ya meno. Na bado naenda kutengeza hizo meno. Zikikaa zako ila.
Ukicheka hivi.
Ukicheka ina reflect.
By the way pia meno tuliona venye walikufanya. Si unaona venye imeng'ara?
Ah, si ndio, ah? Ai boss. Ah, shasha.
Na pia viewer. Kuna viewer pale amekusupport Omosh tangu tuanze tufanye ile story.
Mimi tangu day one.
Waambie kitu.
Day one, tangu day one tuende hiyo interview na Kamuhunjia. Yani siku najua itakuwa kitu kama hiyo. The impact yenyewe siku najua itakuwa hivyo. Lakini jua acha nikwambie, Muhujia alikama akanifanyia kitu. Yani alinikia watu wananipenda. Alinidunga platform smarter. Ai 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 ai. Mimi hata most na kuthank wewe. Jua sikudanganyi. Hiram kasi wewe. Hizi vitu zote singeget.
Na Mungu. Tuseme God first.
Ah, kwanza tunaanzaga na God. God first.
I was a vessel.
You are an angel. An angel was sent. Nilitumiwa angel. Ay, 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 ay.
Na tunashukuru sana na ni vizuri mtu yoyote tu ako tu pale. Umesikia tunajengea Omosh nyumba, tunataka kushukuru watu wa Zero Hero maana wame come through manze, na tumesikia venye pia watu wamekusupport na Kibunja, Kibunja, Kibunja Kiforest
Ay, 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 ay. Ai, Forest. Etowa Forest na animal.
Animal Njogu, Njogu.
Joe.
Njogu
Animal ndio komeshika menje siku hiyo.
akishika kamera hivi hata sasa namuona pale.
Alishika kamera hata sasa ndio amebamba. Hata sasa hivi namuona behind the camera. Ameweka, tunashukuru sana Patiti nani, kuna friend yangu mwingine hapa hivi digital.
Tunawashukuru sana na Patiti wa digital,
Kwanza yeye ndio anashikilia kila kitu Instagram, YouTube ninayo, Instagram ninayo, Facebook ninayo.
Omosh uko na YouTube, Instagram. Ebu sema YouTube yako sahi watu wa subscribe.
Tusha lost. YouTube yangu saa hizi ni Omosh Kizangila.
Omosh Kizangila. Hiyo ndio YouTube yako. Ebu enda hapo usearch Omosh Kizangila, usubscribe.
Kizangila. Sasa hiyo mara hiyo hiyo.
Ma content nazo, madrama nazo.
Ai, ai, ai. Unauliza na bado sasa ndio tumeanza. Hii.
Na pia Facebook, uende hapo usearch Facebook, ufollow na ulike hiyo page.
Yes. Facebook utaenda upate Omosh Kizangila mwenyewe Tahidi.
Mwenyewe.
Haya, kuna ile Tahidi haya kalikuwa ni kitambo, lakini zingine ni Omosh Kizangila, FB Omosh Kizangila, Twitter Omosh Kizangila, Instagram Omosh Kizangila.
Kizangila. Omosh, unaona venye tumefurahia, si kama ile siku.
Asika
Tuwe hatulii leo.
leo leo kwanza nika etagogaye mono boya etagogaye.
Hakuna kulia. Yeah. Mono boya. Tago gaye. Huyo ni Kibunja anatuharibia video.
Ah, lazima
Alafu kitu ingine, kuna paybill. Kuna paybill na ndio maana tuko hapa leo Omosh. Juu tunajengea Omosh. Kama uko hapo wa 50, wa so, wa 10, thou, 1 million 100, hizo zote kuna paybill hiyo yenye iko hapo kwa screen.
10 ashu what zote.
Ni vizuri mtu aende aeke ile tu kitu yenye ako nayo.
Ah, ndio hiyo ile tuko na, yani ile kitu God atakubless nayo, ile God atakubless nayo, lakini mimi ndasikia poa.
Na tutashukuru sana. So Mosh, nimefurahia pia kushinda na wewe na it has been a good day and we thank God because yeye ndio mwanzilishi wa hii kitu na tunamshukuru na tunasema ni asanti.
Ah, kitena ndio God
Na pia we viewer wangu, I'm so happy and grateful and God bless you, maana mtu mwenye hutoa, the heart that gives is the heart that receives.
is the heart that receives. And then another thing, God ukujaga time yake yani hajaichelewa, hiyo kujaga that correct time.
God, time yake. Yes.
When you think ati wewe mambo yako ndio imeisha, ndio analanda akitena
Exactly. Exactly. Na ni vizuri pia waendelee kusubscribe YouTube channel yangu Hiram Maina Kamuhunjia, na Mungu atawabariki zaidi.
kamuga basi.
See you.
See ya.
It is a see you, it's not a goodbye.
I see you.
Wow.
Kibunja, Kiforest.
Iko vipi?
We thank God.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Si uchawi, ni maombi.
Si uchawi. Ai, ni maombi.
Ah, I'm so happy, I'm so happy.
Yeah,
Kibunja, mimi mwenyewe Hiram Kamuhunjia.
Yes.
Nataka kuchukua this opportunity kukushukuru. May you never lack.
Asante.
Kwa sababu Kibunja, ulipoona hiyo video haukunyamaza.
Sikunyamaza.
Ulijitokezea na ikakusumbua sana mpaka ukajua namna venye Omosh atapata mahali pake.
By the way. Kweli.
Na ukaenda na ukaongea, ulikuwa unaniambia asubuhi. Na ukaongea na mtu anaitwa Israel, CEO ama mwenye kampuni ya Zero Hero.
Zero. Yes.
Na tunataka kukushukuru wewe binafsi kwa sababu kama sio wewe Kibunja na Mungu kukutumia, because I'm saying sisi ni vessels.
Yes.
Mungu ametutumia tu kusaidia our brother Joseph Omosh.
Ni kweli.
So I want to take this opportunity to thank you because you are a God sent. Hebu sasa tuambie, sasa what next sasa?
Sasa tuseme ni Mungu tu. Tumeona mambo imekuwa poa sana, watu wamejitokeza sana, waheshimiwa, marafiki wengine kutoka ng'ambo. Na hivyo ndio hiyo, baadhi hiyo ndio raha yetu at least.
Manze.
Tunasema sasa Omosh wetu mazi atakuwa tu pale hivi, tutaanzia wapi? But we thank God. Because sisi kile kitu tumefanya, tumetoa kasauti. Na nyinyi mkaipuliza na kuwa iko sawa. So tunashukuru sana bro.
Iko sawa.
Hata nakushukuru by the way. Unajua sasa ngine unafanya kazi hakuna mtu anaiona.
Anaiona. Thank you, thank you.
So by the way tumefanya kazi poa na tumestand kwa gap. Tumestand kwa gap.
So we thank God pia.
Yes.
Na I want you to thank Mr. Israel wa Zero Hero.
Yes.
Maana huyo mzee ama ni mzee kweli?
Ni mzee.
Ni mzee.
Ni mzee.
Ni mzee ako na heshima zake. Ni mtu wa maana sana. And I want you personally to thank him.
Daddy, najua unani watch. Wewe ni mwanaume na nguvu, na isipokuwa mazee ulisimama na kwa hii gap. Mazee Mungu atakulipa. Hivyo umefanya Zero Hero Properties Limited. Mungu ipeleke juu zaidi. Because tulikuja tukaongea na wewe na wewe ukakubali kuchukua hiyo mwito na tumefanya kazi yetu. Mungu atakulipa daddy. Mr. Israel. Mungu
Kitu na ingine. Mungu atambariki kitu na ingine.
Nakosa word. Wewe umejua tumetoka journey na Omosh. Umempatia job, umetumia mpaka kakitu kadogo ka kumsustain. Basi hata saa hii aendelee tu vizuri. So we thank God, Mr. Israel, Mungu akubariki sana na tunajua kutoka hiyo journey ya Omosh itaendelea vizuri sana na furaha yetu ni tusikie tumeendelea na tumefanya handover hiyo ya nini hiyo nyumba tumeiona pale na watu wamejitokeza.
Ya nyumba, ya nyumba.
Mungu tu awabariki. But Mr. Israel, tenda wema, nenda zako.
Nenda zako.
Nenda zako. Hiyo ndio- Yes.
May God bless you. Na tunataka kushukuru na kukumbusha mpaka viewer tunamu appreciate, maana pia ni yeye pia amecheza a very important role.
Yes.
Wewe mwenye tu unatazama YouTube channel yangu, I want to say thank you kwa sababu wewe pia umecontribute kuchange maisha ya Omosh. Na ni vizuri tunasema tunataka kumsaidia mpaka ajenge, na ni mzuri kuna paybill iko hapo. Unaweza tumia Omosh.
Yeah, kweli.
Kile ile tu yenye uko nayo Na tutashukuru.
Ile uko nayo. Asante.
So may God bless you all and God bless Kenya.